Ikiwa ni siku chache baada ya shule za msingi na zile za sekondari kufungwa na wanafunzi kwenda likizo, visa vya mimba za utotoni zimeendelea kushuhudiwa baina ya wanafunzi hasa katika ukanda wa Magharibi. Katika kaunti ya Bungoma, zaidi ya watahiniwa 50 kutoka maeneo bunge ya Webuye Mashariki na Magharibi watalazimika kufanya mtihani wa kitaifa wakiwa wajawazito.
Kama Bungoma tuko mstari wa mbele na tumejulikana mambo za mimba za mapema. Hata saa hii ninapoongea wanafunzi karibu waanze mtihani. Jana nimekuwa kwa celebration Webuye East. Webuye East peke yake watoto 46 ambao wanatakana kufanya mtihani wako na mimba. Hapa Mount Elgon bado sijapata hesabu. Webuye West watoto 26 wako na mimba, wajafanya mtihani, tunangoja wafanye mtihani.
Mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Bungoma, Catherine Wambilianga, akiwashauri wazazi kuwa karibu na wanao hasa wasichana wakati wa likizo ili kupunguza visa vya mimba za utotoni eneo hilo.
Wazazi tuchunge na tuongee na watoto wetu, hasa watoto wasichana, tuzuie hizi mimba za mapema jameni. Shule zitakapofunguliwa tusije tukapata watoto ni wawili wawili kwa darasa. Msichana amekaa ni mmoja, lakini wako ndani wawili. Kwa sababu ya nini? Sisi wazazi tunaogopa kuongea na watoto wetu. Ongea na mtoto wako. Mtoto wako msichana akitoka, muulize umeenda wapi mwanangu.
Alibaini kuwa kama njia mojawapo wa kupunguza mimba za mapema, ameanzisha michuano ya mpira ili kuwashirikisha vijana wakati wa likizo.
Na nia ya mama kuanza huu mpira ilikuwa ni kupunguza mimba za mapema. Kwanza, mimba za mapema kwanza zinaletwa na sisi wenyewe, vijana wetu na wasichana wetu. Msichana hawezi pata mimba kama hajakuwa na kijana. Sasa lazima tu occupy wote, wasichana na vijana. Ndio mama akaona tujumike wote, wawe wanakuwa occupied, wasikuwe idle. Anapotoka shule anytime, mzazi mzuri lazima uulize mtoto umetoka wapi. Saa ya kutoka shule ni saa 12, wewe unaingia hapa saa 4 ya usiku unatoka wapi? Hapo tutakuwa tunaongea na watoto. Na makanisa tutumie media houses. Counselors from all over. Pastors ambao mko kati yetu, mtusaidie sisi viongozi tuongee na hao watoto.
Hayo yanajia wakati ambapo katika kaunti ya Kilifi visa hivi vimeonekana kupungua kwa kiasi kikubwa. Kulingana na afisa mshirikishi wa afya katika kaunti hii Kennedy Miriti, visa hivi vimepungua kutoka asilimia 30 hadi 12.
Kaunti ilikuwa ina rekodi 33%, mwaka uliofuatia ikateremka kidogo ikakuja 26%, 19% mwaka uliofuatia, lakini kwa sasa tumeweza kufikia asilimia 12.
Niliacha shule kwa sababu nilikuwa nimepata ujauzito, ambapo hapo nilikuwa na miaka 17, ambapo nilikuwa class 7. So kupata mimba vile ndo ikabidi ni drop shule.
Isaac Musyoka, Undugu TV.